Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nisikilize, umeingia sehemu sahihi sana kwa ajili ya kuweza kupata madini yenye uhakika na taarifa ambazo zina uhakika kabisa. Ile kesi kati ya Naseeb Abdul Diamond Platnumz na Mzee Abdul Juma, Mzee Mondi, Zarina Hassani, namzungumzia Zari the Boss Lady. Chapter imefungwa kwa maana ya kwamba kesi imemalizika na hatimaye washindi ama mshindi ameweza kupatikana kupitia kwenye kesi ambayo inawezekana ilikuwa inaendelea ama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Naseeb Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Mzee Mondi, namzungumzia Mzee Abdul Juma pamoja na Zarina Hassani, Zari the Boss Lady, mama wa watoto wa Diamond Platnumz, the boy in the business. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu tena kwa mara nyingine. Exclusive interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya kwa mara ya kwanza kupitia kwenye kipindi ambacho kimeruka pia kwa mara ya kwanza kupitia kwenye Wasafi FM, kipindi ambacho ni kipya kabisa kupitia redio hiyo. Kwa mara ya kwanza amezungumza vitu vingi sana ambavyo amevifunguka. Amefunguka issue ya yeye pamoja na mama wa watoto wake, namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari kumbe alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifuatilia ile interview ama exclusive interview ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifanyiwa kupitia Wasafi FM. Lakini pia surprise ambayo imetokea ni baada ya babake mzazi pia na Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abdul Juma, Mzee Mondi, baada ya kutokea studio kwa Wasafi FM wakati Diamond Platnumz akiendelea kufanya interview. Kwa hiyo ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi hatimaye imeweza kumalizika. Diamond Platnumz amesema kwamba yameisha na pengine wale watu ambao labda walikuwa wakitafuta ama wakiingiza chokochoko, kila kitu kimemalizika rasmi leo na hakuna kitu kingine tena cha kwanza kuzungumza kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi. Though baba yake mzazi leo pia amekiri wazi kupitia kwenye exclusive interview hiyo kwenye Block 89 na kusema kwamba alikuwa hapati ile support ambayo alikuwa anaitaka. Lakini pia baba mzazi wa Diamond Platnumz amesema kwamba hawezi kumwomba msamaha Diamond, otherwise Diamond ndo mtu ambaye anatakiwa kumwomba msamaha baba yake mwenyewe kwa kutamka ama kwa kusema. Na amesema kwamba siku za kukaa hapa duniani zinahesabika, kwa hiyo anytime ama wakati wote inawezekana Mungu akafanya jambo lake then mtu akaondoka, alafu utakuwa huna tena kitu kingine cha kuweza kukifanya. Lakini pia Diamond Platnumz amezungumza vitu vingi vya namna ama jinsi gani ambavyo alikuwa pengine akijaribu kupishana na babake mzazi. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, amesema kwamba amekuwa akikerwa sana na interviews nyingi sana ambazo babake mzazi na Diamond alikuwa akifanyiwa na baadhi ya media ambazo zilikuwa zikimtumia wao kuweza kupata content ama kuweza kupata views, lakini walikuwa hawajui ama yeye mzee pia alikuwa hajui kama kile kitu kilikuwa kinamchafulia ama kilikuwa kina haribu image yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesema kwamba pengine kutokuelewana kati ya yeye na baba yake pia hivyo vitu viliweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine. All in all, baada ya miaka mingi sana ya kati ya Diamond Platnumz na baba yake mzazi walikuwa hawajawahi kukutana, lakini leo wamekutanishwa kupitia Block 89 na kila kitu kimeweza kumalizika. Stories zimekuwa nyingi sana na vitu vingi sana ambavyo wamevizungumza kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Lakini pia so far Diamond Platnumz amezungumzia issue kati ya yeye pamoja na mama wa watoto wake, anamzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye amemzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa mara ya kwanza pia Diamond Platnumz amefunguka skendo za Zari ambazo anadai kwamba Zari pia alikuwa akitoka kwenye mahusiano ama alikuwa kwenye mahusiano na Peter kutokea P Square. Namzungumzia moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square, na Diamond kwa kuthibitisha hilo amesema kwamba alishawahi kukuta mpaka message za Peter wa P Square wakati akichati na Zari, na aliwahi kumuuliza, lakini Diamond kwa mujibu wake anasema kwamba hakuwahi kufunguka wala hakuwahi kuzungumzia issue hiyo. Lakini pia Diamond ameweka wazi na kusema kwamba Zari pia alikuwa akitoka kimapenzi ama alikuwa akichepuka na moja kati ya matrainer wake, kwa maana ya watu wa gym ambao walikuwa wakimtrain Zari, na alikuwa akithubutu mpaka kumleta yule jamaa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond amesema kwamba hayo yote hakuwahi kuyazungumza, ila mara nyingi sana lawama zimekuwa zikienda kwake na kusema kwamba yeye ndo mtu ambaye amekuwa akionekana kama ndo mwenye makosa ama ndo aliyekosea sana, na amesema kwamba hajawahi kuachwa na mwanamke yoyote yule, ila akiona kwamba mambo yamekuwa tight ama mambo yamemshinda basi atamwacha, ama kama hataki ataendelea kumng'ang'ania basi atamfanyia mapicha picha ambayo mpaka yeye mwenyewe ataona kwamba ni bora tu aachane na yeye na afate maisha yake ama afocus kwenye vitu vyake vingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Diamond amesema kwamba hakuwahi kukizungumza sehemu yoyote ile kuhusiana na Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia ile interview ama walikuwa wakifuatilia exclusive interview, kwa sababu wakati interview inaendelea Zari aliendelea pia kuposti video kupitia kwenye page yake ya Instagram ambayo pia amezidi kuzungumza kuhusiana na issue za yeye pamoja na Diamond Platnumz, na amezungumzia issue ya Diamond Platnumz alivyowahi kuomba msamaha kupitia kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza na kusema kwamba alipiga magoti mpaka South. Leo amekirudia tena kupitia kwenye page yake ya Instagram na amesema kwamba yamemalizika, asiendelee kumchafulia image kwa kile ambacho anakizungumza, na amesema kwamba sasa hivi kiki hamna tena, analazimisha ama anatafuta namna ya kuweza kupata kiki ama tension ya kuweza kuzungumziwa. Hivyo ni vitu ambavyo amevizungumza Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond kwa mara nyingine tena amewadanganya Watanzania, amedanganya umma kupitia kwenye redio yake yeye mwenyewe kwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza. Hiyo ni kwa mujibu wa Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao hawatoi kabisa sapoti kutoka kwa watoto wake, ila Zari amesema kwamba yeye hana shida na anahakikisha kwamba watoto wake wanakaa kwenye malezi bora, na amesema kwamba anamlelea watoto na amesema hajawahi kukataza yeye kwenda kuwaona watoto wake. Kwa hiyo kauli ya Diamond Platnumz ambayo ameitoa kupitia kwenye exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya kupitia Block 89 ni ya uongo, na amesema kwamba kwa mara nyingine amewadanganya public ama amedanganya umma wa Tanzania ambao walikuwa wakifuatilia interview hii. Lakini pia Diamond Platnumz hapo hapo amezungumza na kufunguka na kusema kwamba mara kadhaa Zari amekuwa hataki hata Diamond Platnumz kuweza kuwaona watoto wake, na ameblock kila sehemu kwamba hakuna hata simu, hata akijaribu kupiga kuzungumza na watoto wake mara nyingi amekuwa akibaniwa. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akizungumza, na amezungumzia issue ya pia ya yeye kwenda kuomba msamaha na kusema kwamba ni ukweli kipindi hicho ambacho Bosi Tale alienda South Africa kwa ajili ya kuweza kupigania ama kuweza kuhakikisha kwamba penzi lake kati ya yeye na Zari ama mambo yake yote na Zari yanaweza kumalizika. Anasema ni ukweli, kipindi hicho alikuwa Uingereza na alivyotoka Uingereza aliunganisha ndege ya moja kwa moja mpaka SA kwa maana ya Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Zari the Boss Lady. Ukweli ambao Diamond yeye anasema kwamba alizungumza naye, kila mtu akapewa nafasi azungumze kwamba kuna tatizo gani ama ni kitu gani ambacho kimetokea. Later on Diamond akasema kwamba hawezi kuwa kwenye mahusiano tena na Zari the Boss Lady kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawakuwa kwa ukaribu kwa kipindi fulani, miezi kadhaa ambayo ilikuwa imewatenganisha. Na Diamond amesema kwamba yeye ni kijana, ukichangia yeye ni star, lakini pia damu bado inachemka, kwa hiyo alishindwa kabisa kuwa mvumilivu, na ndio maana wakati ambako alikuwa mbali na Zari the Boss Lady ndo alijikuta sasa yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo issue ya kurudiana yeye na Zari ilikuwa kuna ugumu sana, haikuwa kitu rahisi kama ambavyo Zari alivyokuwa anafikiria. Kwa hiyo akasema kwamba kama ni issue ya watoto basi itabakia kuwa watoto watawalea ama watawatazama wote kwa pamoja. Ila Zari the Boss Lady still anaendelea kutoa povu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukipitia utakutana na posti nyingi sana ambazo Zari ameziposti. Kwa hiyo kila mtu inawezekana kimemgusa ama imemgusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa inawezekana tukapima mzani na kila mtu anazungumza cha kwake. Diamond Platnumz amefunguka kupitia kwenye interview na Zari the Boss Lady ameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo yuko against na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza. By the way, case closed kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul Juma, Mzee Mondi, lakini pia case closed kati ya yeye na Zari the Boss Lady, kwa sababu vitu vyote ameweza kuvizungumza, lakini bado kuna mvutano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambaye ameendelea kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Uko sehemu sahihi sana na hujakosea kubonyeza kupitia Dan D TV. Jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, niamini mimi kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea ama updates zozote zile za mwanzo kabisa, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Uzuri wa online, unahitaji kubeba TV na kusema kwamba unatembea nao. Siku hizi dunia kama ambavyo inaenda ile kasi, na sisi tunaenda nayo vile vile ambavyo inaenda. Hicho ni kwa kifupi kile ambacho kimetokea kwenye exclusive interview ya Diamond Platnumz kupitia Block 89. Lakini pia hayo ndo majibu ya Zari the Boss Lady ambaye anaonekana wazi kumbe alikuwa akifuatilia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza. Baki na sisi, the boy in the business. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.